Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, tukiwa katika mfungo wa siku ya kwanza katika kuomba rehema, toba kwa Bwana. Lakini ninalo neno ambalo kwa ajili ya mtu mmoja anayenisikia wakati huu, na hilo neno ni maalum kabisa kwa mtu mmoja na linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 30 mstari kuanzia ule wa 10. Maandiko yanasema hivi: E Bwana, usikie unirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Sasa ninataka tuombe mara moja kwa ajili ya mtu mmoja ambaye maombi haya yatakuwa ni ya kwake, kwa sababu katika hali wayo yoyote, katika toba tunayoendelea nayo kwa ajili ya mfungo huu, unakuta kuna mtu anapitia hali fulani hivi ambayo ndani yake anahitaji msaada wa karibu, na maandiko yanasema kwamba e Bwana, usikie unirehemu kwa ajili ya ile hali ambayo mimi naipitia, unirehemu Bwana. Katika hali ambayo unaipitia unahitaji rehema za Bwana. Nini maana yake? Unataka Bwana awe msaidizi wako, na maandiko yanasema Bwana uwe msaidizi wangu. Unahitaji msaada katika roho. Yawezekana ikawa ni magonjwa unayoyapitia, yawezekana ikawa ni hali mbaya ya uchumi unayopitia, yawezekana ikawa ni msongo wa mawazo ambao unaendelea nao wakati huu, yawezekana ikawa ni kukata tamaa. Yamkini mmoja ameamka katika hali ya ugomvi katika ndoa yake na mahusiano yake, amekatishwa tamaa, hana namna. Maandiko yanasema e Bwana, usikie unirehemu. Na nitaenda kuomba mahali hapa na wewe ambao unaipitia hali hiyo na unatamani msaada wa Bwana. Hivi ninavyoongea kuna mtu anasema, Baba, unasema na mimi kupitia Roho Mtakatifu. Yaani kuna mtu anasema kabisa ya kwamba huu ni ujumbe wangu, hii ni ibada yangu, kuna hali naipitia. Basi Bwana anaenda kukurehemu asubuhi ya leo. Na mtu ambaye unasema hii ni hali ambayo nimeshindwa cha kufanya, maandiko yanasema Bwana atakuwa msaidizi wako leo. Nini maana yake? Atakusaidia katika hiyo hali unayoipitia, atakuondoa katika mateso unayoyapitia. Alafu maandiko yanasema hivi, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Nini maana yake? Kwamba uligeuza huzuni yangu ikawa furaha, ulivua matanga yangu. Matanga ni nini? Ni msiba. Kuna mtu mwingine hali anayoendelea nayo ni kama msiba, matanga yanaendelea, kuna jambo linaendelea, kuna hali anaugua ndani ya moyo wake. Kama ni wewe ambaye unaugua ndani ya moyo, basi hii ni sauti ya Bwana kwako na ni maombi yanayokuhusu. Tutaenda kuomba na kumsihi Bwana avue matanga, yale matanga ambayo yamekushika ayavue. Anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Mahali ambapo kulikuwa kuna matanga, kuna msiba, kuna kuugua, mambo yatageuka na mtu yule yule mahali pale pale ataanza kufurahia, ataanza kucheka. Yote hii ni kwa Bwana atakapoingilia kati asubuhi ya leo. Nataka nende nikaombe kwa ajili yako, ili mahali palipokuwa na matanga pageuzwe kwa machezo, mahali ambapo palikuwa na msiba pageuzwe, ile hali ya msiba ipate kuondoka. Maandiko yanasema ulivua gunia ukanivisha furaha. Nini maana ya gunia? Katika ulimwengu wa roho, gunia ni hali ya maumivu, gunia ni hali ya mateso, na ndio maana ni hali ya kupitia mahali fulani hivi ambayo kiufupi ni hali ngumu. Na ndio maana hata watu walipokuwa wakitaka kufunga katika Agano la Kale walivaa magunia kuonyesha mateso, kuonyesha hali ambayo mtu anaipitia. Maandiko yanasema ulinivua gunia. Bwana anaenda kukuvua gunia lako asubuhi ya leo, na Bwana anaenda kukuvisha furaha yako asubuhi ya leo. Bwana anaenda kuondoa matanga mahali fulani ndani ya maisha yako asubuhi ya leo, na Bwana anaenda kukuachilia machezo katikati ya hali uliyoko ukipitia asubuhi ya leo. Ninatamka hivyo kwa sababu Bwana anasema, na ni Roho Bwana anasema na maisha ya mtu ambaye anapitia katika hali ya kukata tamaa siku ya leo. Unapitia hali ya kuugua, Ndani yako kuna mateso, kuna jambo limekukatisha tamaa, kuna hali unaipitia huielewi. Bwana anaenda kukugeuzia ile hali mbaya kuwa hali njema, anaenda kugeuzia yale matanga kuwa machezo. Nataka niende mbele za Bwana niombe kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, we Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili ambalo umeliachilia kwa ajili ya mtu fulani anayepitia hali mbaya ya maumivu, hali ya majonzi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe waichunguza mioyo, waijua nia, na unalituma neno kumponya mtu na kumweka mbali na maangamizi ya nguvu za giza. Roho Mtakatifu, asante kwa maana hili neno ni kwa wakati ulioamriwa kwa ndugu huyu anayenisikia. Ni limekuja kwa wakati ulioamriwa kumtoa katika mateso yake. Limekuja hili neno kwa wakati ulioamriwa kumtoa katika majonzi yake. Limekuja kwa wakati ulioamriwa kumtoa katika hali ya maumivu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unageuza matanga ya mtoto wako huyu kuwa machezo, unageuza hali mbaya kuwa hali njema, unamvua gunia na kumpa furaha, unamwondolea majonzi na kumpa furaha tena. Hali ya msongo wa mawazo inaenda kuondoka, hali ya maumivu inaenda kuondoka. Naenda kinyume na nguvu za giza zilizoshikilia maisha haya katika jina la Yesu. Ninabatilisha giza lote katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaharibu mipango ya giza dhidi ya maisha haya tena kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na giza litakalosimama tena, hakutakuwa na uharibifu utakaosimama tena, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Baba, ninaenda kinyume na wakuu wa giza hili katika jina la Yesu. Ninaenda na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kinyume na hila zote kwa jina la Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa mafuta yako, maana unaenda kugeuza maumivu ya mtoto wako huyu na kuwa furaha, unageuza matanga yake na kuwa machezo, unamvua gunia na kumvisha furaha, unageuza hali anayoipitia mbaya ya kuumiza iwe ni hali njema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana hakika unaenda kuyatenda haya kwa uaminifu wako Bwana. Asante katika jina lako takatifu, asante katika neema yako Mungu uliye hai, asante katika uweza wako Mfalme, unaenda kuachilia majibu kwa mtoto wako huyu. Haijalishi anapitia hali gani. Yupo mtu anayepitia hali ngumu ya uchumi, yupo mtu anayepitia hali ngumu ya afya, yupo anayepitia hofu, wasiwasi na mashaka, yupo aliyeshikiliwa na msongo wa mawazo, yupo aliyekata tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unaenda kugeuza uharibifu wote wa kila aina, unaenda kugeuza uharibifu ule na kugeuza kuwa furaha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Pokea sifa, heshima na utukufu, e Bwana. Ninatamka neema mpya na kutabiri ushindi mpya ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Asante kwa maana kila silaha itakayofanyika juu ya mtoto wako huyu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaosimama katika kuhukumu utahukumiwa kwa mkosa, kwa ajili ya utukufu wako Mungu uliye hai ulioachilia kwa mtumishi wako huyu, e Bwana. Asante kwa maana mipango yote ya giza haitafanikiwa katika jina la Yesu. Giza lote halitafanikiwa. Hukumu zote za giza, mashtaka na hati za mashtaka za nguvu za giza zote zinazifuta kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Zile hati za mashtaka ambazo adui amezinyanyua kinyume na maisha haya, kuleta msongo wa mawazo, kuleta mateso, zile hati za mashtaka tunazifuta asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Hati za mashtaka zinazosababisha hali ya ukavu, hali ya ukame wa kiroho, hali ya ukavu wa roho, katika jina la Yesu, zile hati za mashtaka tunazifuta. Hati za mashtaka zote zinazonyanyuka kuleta mateso ambayo mtoto wako anayepitia, zile hati za mashtaka tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana kila hati ya mashtaka imekwisha kufutwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Asante kwa kibali chako na ushindi wako. Sifa, heshima, vyote viwe vyako na vikurudie Mungu uliye hai. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Asante maana unaingilia kati maisha ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen.
Amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako sasa njema kwa Bwana na uende ukaiachilie hiyo sadaka ikutoe mahali unapopitia. Wewe iachilie hiyo sadaka na uniambie inbox ya kwamba hii ni sadaka ya kunitoa katika hali ninayoipitia. Halafu utaona mkono wa Bwana, utaona sadaka atakapopiga kelele, utaona Bwana atakapoingilia kati maisha yako, utaona Mungu atakavyokutetea, utaona Bwana atakavyosimama kinyume na adui anayeruhusu hayo mambo, anayeruhusu uharibifu, anayeruhusu hiyo hali kutokea, na utaona neema ya Bwana ikikufunika. Ghafla utaona hali ya hofu imeondoka, utaona magonjwa yameondoka, utaona hali mbaya unayojisikia imeondoka, utaona upweke umeondoka, utaona giza limeondoka, utaona neema na utamshangaa Bwana na kumshuhudia Bwana. Mungu wangu akubariki sana na uwe na wakati mwema kabisa. Basi utaachilia sadaka yako hiyo njema kwa Bwana katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaachilia kwenye namba ifuatayo 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.